Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Majira ya saa 3:30 asubuhi ya leo imetokea ajali katika eneo hili la Kidete, ajali ambayo imehusisha treni pamoja na lori la kampuni ya Yapl Merkenz. Kwa hili lori la kampuni ya Yapl Merkenz kuweza kugonga injini ya treni, na hii treni ilikuwa inatoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Baada ya kufika katika eneo hili na hiyo ajali kutokea, baada ya kugongwa na hilo lori, injini ilipoteza mwelekeo, kwa maana kuacha reli na kudondoka pamoja na mabehewa mawili. Treni hii ilikuwa na jumla ya mabehewa 18, na kutokana na kudondoka au kuanguka kwa haya mabehewa, jumla ya abiria 80 wamejeruhiwa. Kati ya hao 70 ni watu wazima na 15 ni watoto wadogo. Lakini huduma imetolewa vizuri, wote tayari waliokolewa na kukimbizwa katika hospitali zetu Kilosa na katika maeneo mengine kwa ajili ya huduma ya haraka. Lakini wenzetu wa Yapl Merkenz vile vile wameweza kuleta mabasi ya kutosha na kuweza kuwachukua abiria wote waliokuwa wanasafiri kwa ajili ya kuendelea na safari yao. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu hapa ni kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama, wananchi, viongozi wa maeneo haya wameshirikiana kwa kiwango kizuri sana kuhakikisha kwamba kuna usalama na hakuna uharibifu au uvunjifu wote wa amani uliotokea katika eneo hili. Kama mnavyoona, jitihada zinafanyika hasa kuweza kunyanyua haya mabehewa na kuhakikisha kwamba kama yako salama ambayo hayakupata ajali, basi kwa kuyaandaa kwa ajili ya kuendelea na safari. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba wataka tu madereva waweze kuchukua tahadhari hasa katika maeneo haya ambapo matengenezo yanaendelea ya hii reli yetu hii, ili kuweza kuepusha ajali kama hizi ambazo zinapotokea basi zinaleta matatizo, shughuli zinasimama, ujenzi unasimama. Kwa hiyo nisisitize tu hilo kwamba tumepoteza dereva wa ile lori kutokana na hii ajali, amepoteza maisha, lakini tuendelee tu kutoa pole kwa kijana huyu, lakini vile vile nitoe pole kwa wananchi wote ambao wameumia katika ajali hii, na tuweze kuombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kupona haraka ili waweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Kama jeshi la polisi tunaendelea kuweka ulinzi katika eneo hili tukishirikiana na wenzetu hawa wa Yapl Merkenz kuhakikisha kwamba amani na utulivu unaendelea kutawala.
SGR line for Tanzania. The total length of the line is 333 kilometers. Each location we have an activity. But you know, this is accident, but we will do our best. Also, we lost our truck driver, and we will give full support to his family, and we will prepare a ceremony for him. For the other passengers, we will do our best. We will follow them. We are visiting at the hospitals, and we will follow and we will give feedback to TRC. This is our first setup problem. The truck which cause of the accident, we are removing from the site. But as I told you, now the line is open. Maybe one hour later or 2 hours later, the line will be open. Then we will continue our activity around this area up to when we will finish it.